Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Luludiva. Luludiva ameweza kumjibu Mange Kimambi kwa kile ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kukizungumza kwamba bwana Luludiva kachafua hali ya hewa huko kwenye app yake. Anasema ushahidi wa video na mapicha upo, ni amechafua hali ya hewa kweli kweli. Ushahidi wa video na mapicha upo, ni amechafua hali ya hewa kweli kweli, kitu ambacho Luludiva bwana akaona kukaa kimya haiwezekani. Kwa hivyo ikabidi aje amjibu hapa Mange Kimambi, ambako Mange Kimambi tu aliposti na kusema kwamba Luludiva achafua hali ya hewa, ushahidi wa mapicha na mavideo upo, njoo fasta kwenye Mange Kimambi app. Sasa Luludiva akaja akacomment kwa kusema kwamba hali ya hewa hii hii au kuna nyingine? Maana huku mtaani hali sio shwari siku zote. Hali ya hewa hii hii au kuna mingine au kuna nyingine? Maana huku mtaani hali ya hewa si shwari siku zote. Sasa Luludiva baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema from kujiingizia kidole to kufall in love na kitoto cha domo kweli. From kujiingizia kidole to kufall in love na kitoto cha domo kweli. Sasa amejiingiza vipi au amefollow vipi kwenye mapenzi na kitoto cha domo hatufahamu. Yakaja akasema sio kwa baridi hii jamani, sio poa. Anajiita Amirishas anasema sio kwa baridi hii. Official Rehema akaja tu akacheka. Sun Jose akaja akacheka. Irene Dansani akaja akasema my love Luludiva, wanataka kukuchafua wakati we mwenyewe ushachafuka kitambo. Anajiita Habiba akaja akasema kwani uliyemfanya nini dada Mange Lulu? Huyu akaja anajiita Sawia akaja akasema yani sijui haoni haya kila siku yeye. Kuna waliochafua mara moja na wamejirudi, ila huyu sasa ni huzuni kweli kweli. Huyu hapa anajiita that Deus amekuja na kuweka emoji ya kucheka. Maurice akaja akasema kwamba Luludiva mkali wao, tuchafue mazingira, hali ya hewa ishatuchosha. Huyu akaja akasema anajiita Gaiden Father akaja akasema pia kwamba anakutafutia ubaya tu huyu Mange Kimambi. Anajiita Ecomas akaja akaweka emoji za kucheka. Mima Sumuni akaja akaweka emoji ya kucheka. Hope Music akaja akasema kwamba umejamba kwani? Luludiva umejamba kwani? Kwani hakuna mtu anayejamba? Anasema kwamba mpaka wakwambie wewe tumechafua hali ya hewa. Anajiita Maxi William akaja akasema Diva kama Diva, tuone hiyo connection please. Do. Akaja akasema pia kwamba hivi ile video yake ya kijijini bado unayo unitumie? Eti ile video yake ya kijijini bado uko nayo unitumie? Watu bwana wanataka kuzalilishana kweli kweli. Wanataka kuzalilishana kweli kweli. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba atakuwa katurudishia ile video yake akijifukunyua mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba achana naye ashachuja huyo. Kwa sasa kwamba Luludiva unacheka baadaye usije kusema utajiua na kulia kama mtoto mdogo. Cheka vizuri. Mimi ningelikuwa nyinyi mastaa. Yani hata Mange Kimambi akiweka hivi sio haja ya kuja kucomment alafu najichekesha, ngoja baadaye utalia. Pia akaja akasema Luludiva umeanza upumbavu wako tena ule ule wa mwanzo. Anasema wewe anasema kwamba Luludiva ameanza upumbavu wake ule ule wa mwanzo. Huyu dawa ni kuripoti akaunti ifungiwe tena. Kulikuwa kimya, sasa hivi kaja tena na ujinga wake. Maana yake watu wanamwambia, wanashauriana kwamba bwana kama vipi wafungie akaunti Ya waripoti akaunti ya Mange Kimambi waifungie pia hii. Kama unapitia comment hii, Mungu akufanyie wepesi. Huyu akaja akasema pia kwamba umeanza tena kuchafua watu, walikufungia kwa ujinga, tena umerudi na ujinga ule ule. Anasema tena ndio, anasema kwamba tena umerudi na ujinga ule ule. Anasema kwamba ndio you are mental, kwamba ndio you are mental not fit. Okay, so hapa anasema kwamba Mange Kimambi mara ya kwanza alimfungia kwa ujinga wake, lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi tena amerudi tena na ule ule ujinga wake. Kwa sababu kwamba mimi nikajua kachafua kweli ka. Yakaja akasema karudia tena. Yakaja akasema jamani Lulu dada da, kwa nini? Watu wanaulizana kwamba da, na maana LULUDIVA kachafua tena. LULUDIVA kachafua tena. Kwa sababu mara ya kwanza alichafua, watu tayari walikuwa wameshasahau, sasa hivi kachafua tena. Yakaja akasema kwamba tena jamani LULUDIVA, kwa sababu kwamba ushahidi kwamba anasema kwamba usharudi na heka heka za kimjini mjini. Huyo akaja akasema pia kwamba akasema kwamba tusisahau kusubscribe kwenye akaunti ya dada yetu. Akaja akasema pia kwamba una akili sana wewe, kwa sababu kwamba alikula makande au manake huyu hapa anasema eti LULUDIVA alikula makande au kwa sababu amechafua hali ya hewa. Huyu akaja akasema ondoa kitambi, uvimbe, uzito uliopitiliza. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona sasa inataka mbona sasa inakataa kulipia, weke sawa. Yakaja akasema pia kwamba mimi nitaisafisha hiyo hali. Yakaja akasema pia kwamba mimi kulipia app inagoma. Okay. Yakaja akasema kwamba tumeshashusha mzigo mpya tayari cheni na okay. Yakaja akasema pia kwamba hakuna jipya bwana, kama connection kila mtu matusi anafanya. Hakuna jipya kama ni mapenzi, connection, sex kila mtu anafanya. Kwa hivyo huyu akaja akasema pia kwamba nilizania ushasalimu amri Mange Kimambi, kumbe bado niendeleza harakati. Huyu akaja akasema pia kwamba app imeanza kuchangamka. Huyu akaja akasema pia kwamba njia ya kulipia kwa sisi Android, okay. Kwa sababu kwamba huyu karudi tena. Kwa sababu kwamba vipi yule mdada wa Yanga, mbona umetukaushia Mange Kimambi? Huyu akaja akasema Mange Kimambi huna jipya kweli, kila kona, kila kitu kila mwisho. Manake huyu hapa anasema kila kitu kina mwisho. Mange Kimambi huna jipya tena. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.